Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, na kama ambavyo Lulu alikwambia kabla hatujaenda kwenye break fupi ni kwamba baada ya kurudi tutakuwa na mtaalam kutoka benki ya CRDB ambaye yeye atakuja kutueleza sasa. Atakuja kuwa mmoja wa watu kwenye zogo letu, kuja kulichangia haswa. Lulu.
Nikukaribishe, karibu karibu kwenye zogo letu.
Asante sana Lulu.
Na kwa kuanza kabisa tayari ushapata chai yako, si ndio?
Kabisa, nzuri kabisa.
Na kwa kuanza tungependa ujitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini CRDB?
Asanteni. Mimi naitwa Leila Kasim, ni meneja mwandamizi wa kitengo cha Islamic Banking kijulikanacho kama Al Barakah. Mimi ndani ya Islamic Banking nasimamia biashara zote zinazopita katika kile kitengo zifate misingi ya sheria. Kwa kazi yangu ni kuhakikisha kuwa kila biashara inayopita inafuata misingi ya sheria.
Sasa huyo atatufaa.
Mashallah.
Na huyo atatufaa kabisa kwenye hili zogo la leo.
Naona bado tu katika zogo.
Ya, ni kweli, ni kweli, lakini kama ilivyo kawaida hakuna zogo bila mchongo.
Makini kabisa.
Basi vivyo hivyo naomba nimuite hapa yule mtu ambaye anakuja kutuletea mchongo wetu wa leo ili sasa tuanze kujadili kinaga ubaga.
Kabla hujamuita Adamu, leo aje akiwa ametulia.
Aje na kwa heshima na taadhima.
Aje kwa heshima na taadhima. Leo sisi, yani leo yani mambo ni ya utulivu tu.
Leo ni utulivu
Mr. Mchongo huko uliko, leo utulivu ni mwingi.
kwa kweli. Karibu sana kwa heshima na taadhima. Tuko na shekhe hapa.
Sasa ndo unakuja unanyata.
Namna hii.
Tembea tu kwa heshima.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Hali yako?
Salama kabisa.
Wewe ndo
Nashukuru sana. Mr. Mchongo.
Mr. Mchongo. Haya, asante. Ndio, asante sana, nakushukuru bwana, asante.
Naam. Sasa shehe, hebu naomba utueleze ndani ya bahasha ambayo umeletewa na Mr.
Ndio na ehe, ndio,
Mchongo kwa heshima na taadhima ina nini?
ndio,
Tuonyeshe kwenye kamera tujue kabisa kilicholetwa humo.
ndio. Na mimi nilikuwa nataka niangalie tu kwanza mimi mwenyewe huku alafu ndo ni share na watazamaji.
Na huo ndio mchongo wenyewe.
Na ewa Al Barakah Banking.
Ehe,
Lulu, umeiona hiyo?
Inapendeza kabisa.
Sawa sawa. Haya. Naam, sasa baada ya kujua kwamba mchongo wetu wa leo ni Al Barakah Banking, mimi nirudi moja kwa moja kwa Bi Leila aanze kutuelezea sasa hii Al Barakah Banking tunayoiona hapo kwenye bahasha ya shekhe ni nini na inafanyaje kazi.
Asante sana Bwana Adam. Al Barakah Banking ni benki inayotoa huduma zinazofuata misingi ya sheria. Misingi ya sheria nikiwa namaanisha hatutoi riba, hatupokei riba. Na pia kama Sheikh alivyosema, chochote kinachotakiwa kufuata misingi ya sheria, riba kwetu sisi ni haramu. Na kwenye Al Barakah Banking tunatoa huduma mbalimbali zinazopatikana. Huduma zote za kibanking actually zinapatikana Al Barakah Banking. Tukianza kufungua accounts, tunafungulia account kuanzia watoto Junior Jumbo Al Barakah Banking, tunawafungulia account wa kina mama Malikia Al Barakah Banking, hii ni specialist for wakina mama. Tunafungulia account wafanyabiashara wakubwa kabisa, corporate customers, wadogo tunawafungulia MSE and MSMEs, na wakati pia tunaweza kuwafungulia account. Na bila kuacha kuwafungulia pia account, tunawawezesha wateja wetu ambao tunaita financing. Kwa upande wa conventional unaita mikopo, lakini kwa sisi Al Barakah Banking tunasema tunawawezesha wateja wetu. Na pia kama unavyojua, ukiwa mteja wa Al Barakah Banking lazima pia tukupa huduma nyingine mbalimbali kama vile sim banking, tukupe internet banking, tukuwezeshe kufanya miamala ya kifedha, foreign exchange na kadhalika na kadhalika.
Sasa
Hapo sasa, hapo ambako mmesema wengine wanaita mikopo, wenyewe mnaita
uwezeshaji.
Uwezeshaji
hapo pakoje hapo? Hapo hapo.
ndio. Uwezeshaji, tunawawezesha wateja mbalimbali kuendana na matakwa yao na shida zao. Na kama tulivyosema kuwa Al Barakah Banking ni Islamic banking, inazingatia misingi ya sheria, hatupokei wala hatutoi riba. So kitu tunachokifanya kwenye Al Barakah Banking, mteja kwetu kwanza tunamuassess. Ile assessment ya kujua kama tunaweza kukukopesha au huwezi kukukopesha ni the same kama zinavyofanyika banking nyingine ambayo ni conventional. So assessment ya kujua wewe ni mkopeshaji au sio ni lazima. Then we need to know dhumuni, kwa sababu kama tunavyojua ni sheria. Ni sheria kwetu tunahitaji kujua, je, dhumuni yako ya ule mkopo ni nini? Kuna sehemu ambazo kama Al Barakah Banking Kisheria hatuwezi kumwezesha mteja ambaye anauza tumbaku akasema naomba niongezee mtaji, hapo hatutaweza. Hatuwezi kumwezesha mteja ambaye anauza pombe, pia hiyo inashindikana. Hatuwezi kumwezesha mteja ambaye anafanya kamali na kadhalika. Hizo hazifandi misingi na sheria. Kwa wale ambao tumeweza kuwa assess na tunajua dhumuni lao linafuata misingi ya sheria, anaweza akaja na tunamsaidia. Kwa mfano, mteja anaweza akasema nimepita showroom nimeona gari moja nzuri sana, Leila mtanisaidiaje? Tukishafuata all the process, tunaambia mteja wetu tunaweza kufanya sasa biashara na wewe. Kwa hiyo tunaomba uende pale showroom, anatupa invoice. Sisi tutadili na ile showroom kumlipa. Kumbuka miamala ya fedha kwa fedha haiko Islamic au Al Barakah Banking, kwa sababu ndio tunarudi pale pale kwenye riba. Kwa sisi tunamnunulia mteja bidhaa, tunamwezesha kwa kumnunulia mteja bidhaa, hatumpi cash. Kwa hiyo tutachokifanya, tutachukua hiyo invoice kuendana. Sasa wewe ndio umechagua lile gari, umelipenda, kila kitu, tunalipa. Tukishalipa tunarudi mezani, tunakwambia sasa, kwa tunakubaliana sasa tumeshalipa, tunaweza sasa kukuuzia kwa kuweka faida kidogo tu, na kubaliana utaweza kuilipa kwa muda gani. Kwa hapo tunakuwezesha mteja.
Nimekuwa interested ghafla.
Ulivyosikia gari.
Nimesikia kwamba hamna mambo ya fedha kwa fedha.
Hamna fedha kwa fedha.
Sasa mimi niulize tu, mnakuwa mnajihakikishaje? Kwa sababu bwana, dunia sasa hivi imeharibika, eh? Watu ni matapeli, watu ni waongo. Unajihakikishaje, je, huyu kweli ni Muislamu?
Kumbuka pia Al Barakah Banking sio pia tu kwa Waislamu kama alivyosema Sheikh Issa, unaona inakaribishwa kwa wote yeah, lakini kwa huku kwetu sisi tunafuata misingi ya sheria kuwa hatutatoa wala hatutakupa riba na pia hatutakupa cash. Tunafanya biashara na mteja wetu, tutakununulia bidhaa, tutaweka faida zetu and then tutakubaliana utailipa kwa muda gani.
Kwa hiyo kama nimeelewa vizuri, hata dini tofauti na Muislamu anaweza akajiunga na Al Barakah Banking. Wow.
Cha msingi ni kufuata misingi ya Shariah.
Kesho niko hapo. Kesho asubuhi niko hapo.
Kama nakuona na invoice yako. Okay, sawa sawa. Shukrani sana Leila.
Asante.
Mteja wa kwanza ushampata huyu hapa. Sawa, lakini okay, mimi ningependa kujua kitu kingine.
Ehe.
Kwanza asante hapo kwenye uwezeshwaji, sio mikopo, uwezeshwaji. Nashukuru hapo kwa somo zuri ambalo umetupatia. Na sasa hivi tumejua kwamba sio lazima uwe Muislamu ili uweze kuwa Shariah compliant. Sawa, mimi nina swali lingine ningependa kuuliza. Nimesikia mara nyingi watu wanauliza kuhusiana na haji na umra, kwamba na nyinyi Al Barakah Banking ya CRDB mnatoa hizi huduma. Hii imekaaje?
Okay. Tunawawezesha wateja wetu kwenda kufanya ibada ya haji na umra kwa wenye uwezo. Pia kuna account ambayo mteja anaweza kuwekeza kidogo kidogo, kwa sababu haji ina specific time ya kwenda, umra ni wakati wowote. Kwa hiyo wateja wetu wanaruhusiwa kuwekeza kidogo kidogo mpaka pale ambapo yuko tayari kwenda. Akishindwa, sisi tuna sio akishindwa, amefika na anataka ku fast track na ana uwezo, sisi ndo tunaingia pale tunamwezesha. Kwa wafanya biashara ambayo hujaajiriwa, tunakuwezesha mpaka 50% ya ile kosti yote ya kwenda kuhiji. Kwa ambaye ameajiriwa, tutamwezesha sisi yule mteja wetu kwa 80%. 20% yeye atajiwezesha yeye mwenyewe. Sisi 80% ya Al Barakah Banking tutamwezesha yule mteja wetu ili akaweze kufanya ile ibada yake. Na pia hatumuomba mteja securities, hapana. Na pia hii akaunti ambazo mteja anaziwekezekeza hazina makato. Labda pia nimpe na Sheikh Issa kidogo aongelee hapo.
Asante. Mi nafikiri nitaka nisemee kwenye upande wa kisheria, kwa sababu hili jambo kidogo linaleta taharuki, watu wanashindwa kuelewa. Kwa sababu kwenye Uislamu ibada ya hija ni kwa mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo haipendezi kama wewe huna uwezo, huna lazima ya kuzunguka kuwaombaomba watu uende. Ni mpaka mtu mwenye uwezo. Kwa hivyo utaratibu wake hasa ulivyo ni kwa huyu mtu anao uwezo, lakini uwezo wa kufikia kile kiwango cha gharama na kila kitu anao, lakini muda wake sasa yeye inabidi mumpe, yani ili akamilishe anahitaji labda miezi 6 au 10, lakini ibada yenyewe muda wake ni huu hapa. Kwa hiyo huyu kisheria anaweza, kwa sababu uwezo anao, Anapokuja kwako ndo kama hivyo, benki wametizama kashaweka 50%, wao wakimwezesha iliyobaki kwa makubaliano kwamba ile iliyobaki yeye akimaliza ibada akirudi atawapa tu kutokana na nafasi yake, na wao wamemfanyia assessment, wameona ni kweli hilo linakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni sura hiyo, isitafsirike kwamba mtu hana uwezo alafu sasa analazimisha. Kisheria lazima awe anao uwezo mwenyewe financially, lakini pengine unahitaji muda na yeye anataka sasa. Kwa hiyo benki kuingia hapo kufanya Al Barakah hawavunji sheria kwa sababu tayari huyu mtu uwezo anao.
Tumesikia vitu vingi, tumejifunza vitu vingi. Asanteni sana. Binafsi kwanza, yani nimepata elimu kubwa sana na mimi nitaenda kuwa mtoa elimu huko nje. Lakini sasa umetuambia hizi account za Al Barakah hazina riba. Utofauti wake sasa ni nini? Fine, hakuna riba, ni hiyo tu au kuna utofauti au kuna kipi cha ziada kwenye hizi account?
Akaunti za Al Barakah zina uangalizi maalum. Zile deposits za wateja haziendi kuwekwa kwenye sehemu ambazo hazifati misingi ya sheria. Miradi yote lazima ifuate misingi ya sheria, nikiwa namaanisha kuwa hatuwezi kwenda kuinvest kwenye sehemu kama yenye pombe na kadhalika. Tofauti nyingine pia, akaunti za Al Barakah hazipokei wala hazitoi riba. Conventional wao wanachukua zile deposits wanazitoa, wanapoziweka wanatoa riba. Huku kwetu deposits zetu hazitoi riba, ziko kwenye uangalizi maalum na miradi ambayo inaenda kufanyika lazima ifuate misingi ya sheria.
Jambo muhimu ambalo na mimi nitumie fursa hii kusema, kama ulivyonitambulisha mwanzo, kwa mimi pia ni imamu wa msikiti wa Ma'amour ambao uko Upanga hapa, na waumini wangu pale wengi ni wafanyabiashara wakubwa wakati. Nitumie tu fursa hii kusema ya kwamba kile kilichokuwa kinaleta tabu kuhusu riba, sasa kuna solution. Kwa hiyo watumie sasa solution hii kwa ajili ya kufanya shughuli zao bila ya wasiwasi wa suala la riba. Na kingine ni hiki ambacho amekizungumzia Bi Leila kwamba deposit zao wakiweka hazitotumiwa kwenda kujenga makasino na nini, zitatumika kwenye miradi ambayo bado haitokwazana na ile imani yao. Kwa hiyo wawe na amani kwamba hili jambo liko sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka hili niliseme, na la mwisho kusisitiza hilo ulisema kwamba mimi ninao rafiki zangu ambao sio Waislamu, lakini hapendi pombe na hapendi kusapoti kitu kinachoshirikisha swala la pombe, hapendi riba nani. Kwa hiyo solution ni hii kwamba sio lazima awe Muislamu, yoyote yule ambaye anafika pahala ameona huu ni utaratibu mzuri na ni sahihi, anaweza kutumia hizo huduma, na ndio lengo hasa kuondoa mzigo wa huyu mtu huku anayeumizwa kutokana na riba.
Sawa sawa. Shukrani sana Sheikh. Labda nirudi sasa kwako Bi Leila kwa kumalizia. Huyu mtu sasa akitaka hizi huduma za Al Barakah Banking anaweza kuzipata wapi?
Nashukuru sana Adam kwa swali zuri. Huduma za Al Barakah Banking zinapatikana matawi yote ya local CRDB Banking nchi nzima, matawi zaidi ya 250. Na pia naomba kusema ni benki peke yake inayotoa Islamic Banking inayopatikana nchi nzima. Kwa hizi huduma popote ulipo utaipata Islamic Banking. Karibu tawi letu, ulizia Al Barakah Banking, utasaidiwa na utafunguliwa account, na kama tulivyoieleza huduma zote utapata.
Okay, shukrani sana.
Asante sana Adam.
Basi mpaka kufikia hapo, kutoka hapa studio hatuna la ziada, na bila shaka umekwenda kusikia mengi kuhusiana na Islamic Banking, umejifunza vitu vingi. Shehe amemaliza vizuri, sitaki kurudia. Ulikuwa na mimi Adam Mbwana na mwenzangu
Na mimi Elizabeth Michael ama Lulu. Lakini Adam, kabla hatujaondoka, sidhani kama ni uungwana na hivi tulivyovaa leo kistaarabu, tukawaacha watu na maswali.
Mashallah.
Tulimwacha Kiberenge pale na mke wake Kidawa wakiwa wana mzozo wa kuhusiana na mkopo wenye riba. Nadhani tukiwa tunawaaga ni vyema na ni ustaarabu tukawaonyesha walifikia wapi, wanajua kuhusu haya ambayo tumeongea hapa, walipata suluhisho. Until next time, twende tukawaone. Bye bye.
Mashallah. Umeelewa mafundisho hayo mama? Kitu nimekumbuka. Ngoja kwanza tuongee. Leo tuzungumzie swala la mikopo mke wangu.
Tunaongea nini tena kuhusu mkopo na ushasema wewe utumii mlango wa dharura?
Nimepata mlango sahihi kutoka CRDB. Al Barakah Account. Ushaisikia hiyo?
Ndo niambie.
Ah, wewe fanya unalofanya hapa tumalize sasa hivi, tuenze tu CRDB.
Lakini sasa uhakika upo kupata huu mkopo?
Ah, yani hiyo uhakika mama, 100%. Tunapata mkopo, maisha yetu mengine yanaendelea. Twenzetu CRDB.
CRDB Bank, tunakusikiliza.